Mama, ulinionya.
Eti una mapepo wewe eh? Una mapepo ya kwenu, wazimu wa kwa baba yako umeamka. Una shida gani wewe? Unajua usije ukanililia ukaniletea uchuru hapa nyumbani. Hebu niambie nini kinachokuliza?
Yaani mama, kumbe Robert wakati wote alikuwa ananichezea akili. Ulisema kabisa kwamba watoto wa tajiri hawawezi kutembea na watoto wa kimaskini, na leo hii nimeliona mama. Yaani ungemwona namna ambavyo Robert alivyokuwa anacheka na huyo msichana mama. Yaani ni kama yule mwanaume yani alikuwa hanitaki, yaani hata hataki hata kunitizama, hajisikia hata kuwa karibu na mimi mama. Yaani sielewi mama, yani
Si nilikwambia wewe, lakini ukajidai wewe ni kimbelembele, unaitwa penda penda, unapenda watoto wa tajiri. Nilikuuliza atakupenda kwa kitu gani wewe Mansuni? Mansuni, unang'ang'ania watu ambao hata waendani na wewe. Unachokimbilia ni kitu gani eh? Eti Mansuni, halafu unakuja hapa unakaa unanililia kabisa. Yaani unatoka huko ulikotoka. Mimi nina mawazo yangu ya namna gani ambavyo tutaenda kuishi katika haya maisha. Wewe unakuja unanililia kwa sababu ya mtu ambaye hata mimi mwenyewe ningekataa takataka wewe.
Yaani kweli mama, nimekuja kukueleza uchungu wangu. Unajua ni kwa kiasi gani nilivyojisikia mama? Yaani nimejisikia vibaya. Nilitamani hata ardhi ipasuke niweze kuingia. Hujui ni kwa kiasi gani nilivyompenda yule kaka. Nimempenda ni kwa moyo wangu wote. Ni kama nimemkabidhi moyo wangu, lakini yeye anauchezea. Mama, yaani sijui nisemeje. Sijui kama uliwahi kumpenda baba ama uliwahi kumpenda mtu yoyote. Lakini kama umewahi kufanya hivyo mama, unajua namna gani mapenzi yanavyoumiza.
Huo uchungu njoo upakize huku mgongoni kwangu. Na wewe umenieleza uchungu, ni upeleke wapi? Umeniingizia pesa huo uchungu. Kuna mahali popote unaona unaweza kunisaidia huo uchungu eh? Eti kuna mahali popote umeona wewe? Hebu usiniletee ujinga hapa. Unalia mwanaume mwanaume, wanaume wameisha eh? Si kuna yule mzee alikuwa anakutaka, mbona ulimkimbia? Yule akuwa mwanaume, alikuwa mdada sasa yule. Hebu toa upumbavu hapa, mjinga mkubwa wewe. Wakati wenzako walikuwa wanasoma shule, wewe ulikuwa unawaza tu wanaume. Vipi dok, tunafanyaje leo? Naona wagonjwa wamejaa tena, wamejaa kweli kweli. Sasa sijui tunaanza na yupi. Mimi naona kwa leo tungeanza na hawa ambao wa kuwaangalia kwanza, alafu hao upasuaji ni waandae uweze kuja kuwafanyia kazi baadaye. Unajua, yani leo inakuwa ni siku ndefu sana sana kupita maelezo, sijui hata nisemeje dok. Lakini pia jana ulipoondoka, kuna yule msichana alikuja tena kukuangalia.
Msichana yupi tena jamani? Mbona mimi nimeshamalizana na kama kuna msichana yoyote ambaye alikuja hapa eh? Sikiliza nikwambie Dr. Lisa, mtu yoyote asije akakusumbua wala asije mtu yoyote hapa anataka kuniulizia mimi. Umesikia Dr. Lisa? Sina ahadi wala miadi na mtu yoyote. Kilichonileta hapa ni kazi na sio kuja kuonana na mtu yoyote yule. Tafadhali utaniandalia wale wagonjwa kwenda kwenye chumba cha upasuaji, alafu nitakuwa na waangalia hawa leo. Kweli naona tuna idadi kubwa sana ya watu.
Dokta, uko salama kweli? Mbona kama leo unaonekana hauko vizuri? Unaonekana ni mwenye hasira. Kuna kitu gani dokta? Sidhani kama ni hao wasichana watakuwa wanakusumbua akili, especially yule msichana ambaye anapenda kuja hapa, anaitwa
Mansuni anaitwa. Tena huyo ndo sitaki kumwona kabisa. Akija hapa mwambie yuko bize, na anasema endapo akiwa na shida na wewe atakutafuta, sio anakuja hapa kama kanisani. Hii ni hospitali, inabidi iheshimiwe. Wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Unapoiba hata dakika moja ya mgonjwa, unaonekana ni mtu ambaye hauna lengo zuri na afya za watu kabisa. Yani sitaki.
Are you okay doc? Eh? Ni kama umepanic hivi doc. Sio kitu kibaya wewe kupendwa na warembo. Unazungumza vizuri. Mtu yoyote yule atakaye kuona ni lazima atavutiwa na wewe. Nadhani ndio maana wanavutiwa na wewe zaidi. Kwa hiyo hutakiwi kukasirika, unatakiwa kushukuru Mungu kwa hiyo karama ambayo umejaliwa ya kupendwa na watu, kwa sababu wako watu ambao wanatafuta Kitu kama hicho, na hawezi kupata.
Dr. Lisa, mi naona ukafanya hiyo kazi niliyokuagiza, na haya mambo mengine hebu tuyaache. Leave it with me, nitafanyia kazi.
Okay. Anyway, kama hutaki kuniambia, what will I do? Ngoja mimi nikafanye kazi iliyonileta. Sawa dok, lakini punguza hasira. Usije ukasahau mkasi tumboni kwa mgonjwa. Mwenzangu, sijui kuna nini mwenzangu. Nikimsalimia shangazi unafikiri anaitika? Haitiki mwenzangu tena, naangalia pembeni kama kaona mavi. Ndugu yangu vipi wewe Ana? Ukimsalimia huyo bosi wako anaitika haitiki? Nilijua ni mimi peke yangu, mama amenikasirikia. Kumbe ni pamoja na wewe. Sijui, labda yawezekana, labda ana mambo yake pia kichwani. Hatuwezi kumsema kwamba amekasirika, hatujui. Yawezekana na mambo yake tu kichwani. Lakini mimi nadhani hata ungekuwa ni wewe, mambo anayopitia ni kwa sababu yetu. Kwa hiyo ni lazima awe na hasira na sisi. Tena wewe Ana ndo mhusika mkuu kabisa, ndiye uliyesababisha yote hayo.
Tatizo lako wewe una shukrani ndugu yangu. Badala ya kukaa na kushukuru kwamba mimi nimekuja kukukomboa, unasema tatizo langu mimi ndio ambaye niliyesababisha yote hayo. Unajua Ana, wewe unatakiwa ushukuru hata kidogo. Unafikiri wewe shangazi angekuja kukujali? Ndugu yangu wewe wangekupa hadi mikoko ya ugali. Wao washakula wameshiba, nakwambia tena yale waliobakiza bakiza na maugali sijui makoko manini ndio ungekula wewe. Shukuru mimi nimekuja mkombozi wako. Tena unatakiwa unipigie magoti kila wakati, uniambie mtukufu mkombozi, mtukufu mkombozi kila wakati.
Labda ungeweza kutumia njia nyingine katika kutatua mambo. Wewe hana tatizo lako, unatumia njia ambayo ni ya ukatili. Hebu angalia shangazi yako alivyopigwa. Shangazi yako alifukuzwa hapa nyumbani, lakini pia hawako vizuri yeye na mume wake. Unafikiri yeye atawaza kitu gani? Hana, mimi nadhani ingekuwa ni njia sahihi, wala hata tusingekuwa tumefika hapa tulipo. Sikatai umekuja kuyapoozesha mambo, lakini mimi naona kwamba ni kama tu matatizo yanazidi kuongezeka.
Kwa hiyo wewe unataka nini kwa mfano? Hebu nikuulize. Unajua nimekaa hapa na kusikiliza, nimeweka sikio langu na kusikiliza. Hebu niambie unataka nini? Ana, dawa ya moto ni moto. Mtu akikukata sikio na wewe unamkata mkono au unakata kidole, ndugu yangu, ili asikie maumivu yale yale. Wewe unafikiri sisi alivyokuwa anatufanyia? Nakwambia alinipiga mibao yake na yule ana misuli utasema mtoto wa kiume. Niliumwa mimi. Na kwa hiyo yeye alivyopigwa ni sawa tu. Sasa hivi hata kimbelembele kidogo basi ataacha. Mimi nadhani hivyo kabisa.
Ubadilike Hana, huyu ni shangazi yako. Oho, mimi mwenzako anaweza kanifukuza kazi nikarudi kwetu na wala nsiwahi kuonana naye. Lakini wewe kama baba yako ni kaka yake, ana uwezo wa kumwona muda na wakati wowote na akakuona wewe pia. Utamtizamaje shangazi yako usoni pindi atakapokuja kugundua kwamba wewe ndo ambaye ni mhusika mkuu katika matatizo yote anayoyapata? Haitokuwa vizuri. Ana, badilika rafiki yangu.
Oho, unajua wewe hujui hapa hata nilipotokea wapi. Ndugu yangu, nikwambie tu ukweli. Kakaangu mimi yuko gerezani, alikuwa mwizi kwa ajili ya wazazi wangu. Unafikiri hao wazazi wangu walienda naye gerezani? Alikuwa naiba, analeta chakula nyumbani ili wazazi wangu waweze kula. Wazazi wangu wamekaa tu pale nde, yeye anaiba huko. Amefungwa. Wazazi wangu sio wako nyumbani wanaenjoy kwenye magodoro, hata kama ulimi lakini wanaenjoy. Haya, mimi mwenzako nimebebeshwa mabobo. Haya makopo haya kunywa maji, ndugu yangu nilikuwa kama kichaa. Hapa nakwambia ninaishi vizuri. Huyo shangazi angekuwa na maana sana, si angenisaidia mimi hata nisome. Nilimwambia nisomesha, akasema nikupe hela yangu alafu babako atanirudishia na nini? Hebu nenda huko, hatuwezi kukulipia ada, we mwenyewe akili huna. Ndivyo alivyonijibu. Kwa hiyo unataka nini? Ah, we niache bwana we.
Mume wangu, kwa nini tusikae na kuongea na kuyamaliza haya? Kwa kweli mimi nina uchungu sana. Kwa kweli mimi nasikia vibaya. Najua kabisa utamani kuweza kuniona hapa Frenki, lakini nakuahidi nitakuwa ni mtu ambaye wa kwanza kuleta amani katika hii familia. Frenki, nilikosea, naomba unisamehe. Haina haja ya watu wote kujua kwamba wewe ulinifukuza ama unataka tena kunifukuza.
Unajua tatizo lako ni nini? Sio umeshagundua tatizo lako?
Kwa sababu huwezi kusamehewa kabla hujajua tatizo lako. Ni lazima ujue tatizo lako. Una roho ya chuki, huna roho ya kibinadamu. Unaishi na watu vibaya, watu wanaishi nyumbani kwako wanakufanyia kazi, unaishi nao vibaya, unataka watuwekee sumu kwenye chakula, tufe familia nzima kwa sababu yako. Unapoishi na mtu nyumbani kwako, hakikisha kwamba kunakuwa na furaha. Haimaanishi kwamba uanze kumgombeza mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni na kumpiga juu.
Naelewa mume wangu, nimekosa kwa hilo, lakini pia ninakuomba uniachie majukumu mimi niweze kuyapanga vizuri, kwa sababu unajua kabisa Frenki, kuingilia haya majukumu ni kama vile watanidharau na kuniona mimi kama sio chochote. Tutakuwa tujatengeneza hapo, tutakuwa kwa kweli tumeharibu. Frenki, tafadhali, najua kwamba mimi labda kuna sehemu ambapo nimekosea, lakini unaweza kunishauri namna nzuri ya kuweza kukaa na kuzungumza nao.
Fanya mabadiliko kwanza, badilika. Mimi nataka mke mwenye upendo. Nimeshatafuta pesa kiasi kwamba nimechoka ili kuweza kuitetea na kuitunza hii familia. Nataka amani katika hii nyumba. Alafu mimi sio wa kunikosea adabu na kuanza kuniambia kwamba mke sijui mtoto sijui. Mimi wewe siwezi kukuficha kitu chochote hata kama ni kibaya. Nimekaa na wewe miaka mingapi? Sia, badilika. Kama unataka kukaa na mimi vizuri, badilika.
Bosi. Kuna mgeni wako bwana, jana alikuja hapa na niliweza kumrejesha kwa sababu hakutoa maelezo kamili. Ni kijana mweusi mweusi hivi mrefu, alisema ni mpenzi wako. Nilimwambia akupigie simu akutumie message na wala haukujibu. Ndio maana niliweza kumwondoa hapa ili asiweze kuleta ghasia, kwa sababu mwenyewe anaonekana ana sura ya udokozi, sura imekaa kiudokozi.
Hivi wewe, anayekwambia umkosea adabu ni nani? Unaniona mimi naweza kutembea na jambazi? Hivyo mzee, kwa nini huna adabu? Uwe kibaraka wa baba yangu. Umebeba tu kichwa kikubwa, lakini akili yako haipo hata kidogo. Wewe ni mfanyakazi tu hapa. Wewe na huyo kijana nani ambaye amekaa kidokozi, na bado tumekuajiri. Mwangalie kwanza mashavu yake, ndevu zimekaa zimechachamua, utasema fagio la chooni. Ukome kumwita mpenzi wangu ukome kabisa kumwita mpenzi wangu mwizi, usirudie tena.
Yaani mimi unanitukana tena eh? Wakati mimi nimekusaidia kufukuza jambawazi lile. Sasa ungekuwa ni mpenzi wako, si ungepokea simu? Mbona hata hiyo simu yenyewe hukupokea eh? Kama kweli unampenda yule kijana, mbona hukupokea chochote? Yaani ulimtupa nyuma kama mfuko wa bangi, halafu umekaa hapa unasema mpenzi. Wacha kunichagiza wewe, wacha kunizungusha akili wewe. Ah,
Tatizo lako wewe mzee ni ujinga umekujaa kichwani mwako, ni ujinga ambao umejaza tu kwenye kichwa chako. Mimi kumchukia ama nini haimaanishi kwamba wewe unaweza kumjibu chochote. Yule ana pesa kukuliko wewe, mwenda wazimu wewe, mlinzi mkubwa wewe. Kwanza hata unalindaga nini? Yaani babangu na mamangu wamekuajiri hapa wakajua wewe ni mtu ambaye unaweza ukatulindia nyumba, ama umewekwa tu hapa kula na kukaa getini kama kufuli vile. We mzee, shika adabu yako, mi sio saizi yako, ngedere wewe.
kaangalia kanavyotembea kenyewe, utasema kana miguu yote ya kushoto, alafu kamekaa hapa kananitukana eti. Kajinga aka katoto, yaani ni kapumbavu, sijapata kuona. Kananitishia mimi. Eti wewe mzee, wewe mzee nini? Mi ni mzee kuliko baba yako au kwa sababu tu sina pesa? Mwangalie kichwa chake yule kama nungunungu.
Robert, hata kama mama yako nimekosea, lakini huwezi hata dakika moja hivi kuweza kumwona mzazi wako kama mtu mwenye makosa. Robert, nilishakwambia kwamba yule mtoto wa Jakada ana tabia nzuri na ndio mtu pekee ambaye nataka wewe uwe na mahusiano naye. Huyu kijakazi unaenda naye wapi? Atakupeleka wapi huyu? Mtu hajasoma, hana chochote katika akili yake, unataka kumpeleka wapi? Mama, sikatai nafasi yako katika maisha yangu, Lakini pia unatakiwa utambue kwamba unanikosea. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu, nina uwezo wa kuamua na kufanya chochote ninachokitaka katika maisha yangu, kwa sababu siko chini ya miaka 18. Lakini mama, huyo unayemwita kijakazi anaweza kuwa na akili nyingi sana kuliko hata huyo mwanamke ambaye unaenda kunitafutia. Simaanishi kwamba mimi natembea na Ana. No, I'm just saying. Lakini pia unatakiwa utambue kitu kimoja. Mapenzi yanatoka ndani ya moyo na sio kwa kulazimishwa. Hebu acha huo upuuzi tafadhali. Hivi unaona kwamba huyo Ana anaweza kukusaidia kitu chochote? Najua ya kwamba sasa hivi unampa kiburi. Najua wewe ndo sababu ya baba yako kuweka kifua mbele, kwa sababu kabisa mimi ni mtu mzima, naona ni kitu gani kitakachokuja kutokea huko mbeleni. Lakini nikwambie tu, kama una mpango wowote na huyo Ana, wachana nao, kwa sababu hautofanikiwa. Labda mimi sio mama yako na labda sipo hai. Mimi sijui unachozungumzia ni kitu gani mama, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi Robert, kwa akili zangu timamu, siwezi kupangiwa mwanamke wa kuwa naye, hata awe mzuri kama kitu gani. Ninachokiangalia ni kama tunaweza tukakaa na kuzungumza na kufurahia mimi na huyo mwanamke nitakayempata, na nina macho naweza kutizama na kumuona mwanamke ninayemtaka. Naona sasa umeota pembe na uweze kunisikiliza, si ndio? Sasa tutaona kati yangu mimi na wewe kama kuna mwanamke mwingine ataingia katika hii nyumba. Kuingia katika hii nyumba akiwa anafanya nini mama? Kwa sababu mimi natakiwa niwe na mji wangu, ndipo niweze kuoa ili niweze kuishi na mke wangu vizuri na kwa amani. Eti mama, huku kwenye hii nyumba anakuja kufanya nini? Hivi nikwambie kitu Felicia, hivi utaamini kwamba yule mshenzi Justin amekuja nyumbani kwetu wakati nilishamwambia kwamba sitaki kumuona nyumbani kwetu? Huyu mwanaume ananitafutia nini? Lakini pesa kutafuta atafuti, analeta pesa vyake vya mawazo na nyumbani kwetu anakuja. Kuna watu hawana aibu jamani, hawana aibu hata kidogo. Felicia, uliniambia huyu mwanaume ni mstaarabu, lakini mimi namuona kama tu ni mbwa wa sokoni. Hivi unajua Justin anakupenda kama mimi ninavyompenda kakako, lakini hata mimi mwenyewe naona kabisa kakako sidhani kama atanipenda mimi, kwa sababu hata nimekuwa ile namba ulionipa nilijaribu kukosea namba siku moja, nikamwambia kwamba mimi ni rafiki yako. You can't imagine ameniblock. Huyo ndio mtu kweli anaweza kuwa na mimi? Nimepoteza hope kabisa my friend. Bora wewe hata yule anakupenda tena kwa moyo mmoja kabisa, japo hana kitu, lakini mimi huyu kakako naona hamna kitu. Unajua tatizo lako sikuelewi rafiki yangu. Justin ananipenda wapi? Yule mwanaume anafaa kuwa na mimi? Nilikuwa napita tu na kupoteza mawazo na kupoteza muda, angalau na mimi nionekane na boyfriend, lakini sio kwamba eti kwamba nampenda Justin. How? Mwanaume hana chochote eh? Kile kigari chake kama mkweche, gari ile utasema imekaa kama vyuma vya kukatia, kikikukata wenyewe unaweza ukapata tetanus. Felicia, yule sio hadhi yangu, hanifai. Kishati chenyewe kile anachokivaa, akivaa kile cha sijui grey sijui kitu gani, anavaa kile cha kijivu sijui, ana vishati vitatu tu, ananuka jasho kupita maelezo. Sisi wenzako tunatafuta tao wa kupoteza muda na mawazo hatupati. Wewe usimseme kaka watu hivyo. Kwa kale kagari kake aliko kuwa nacho Ryan, wanawake wangapi wanataka kuwa naye? Lakini yule kaka anakupenda kweli. Unajua kabisa namna ambavyo mwanamke yoyote akimwona Justin anaweza kuwa na mashati matatu, lakini ni msafi, anajitahidi bwana. Huwezi kumfananisha na hivyo vitu vingine eh? Ryan, sema tu hujampenda basi. Basi utakaa hapo umalize hivyo vinywaji na ulipie, kwa sababu naona maongezi unayoongea hanifai na yanihusu hapa. Jamani rafiki yangu, njoo basi ukae, tusizungumzie au mambo ya Justin, yameisha rafiki yangu. Basi umpende akupendi, njoo ukae. Sasa ukiondoka nani atalipia hivi vinywaji? Mimi sijabeba pesa tafadhali. Kama unajijua hujabeba pesa uache mdomo, so unaleta mdomo wakati huna chochote.